Bwana, mambo vipi?
Bashwari inakuwaje?
Safi kabisa. Mbivu na mbichi zimeshajulikana. Klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho tumeshajua mnyama anaenda wapi na Young Africans wanaenda wapi. Mnyama anarudi tena Morocco kukutana na Wydad Casablanca. Yanga anakutana na mpinzani wake. Tunasema kwamba mechi ya kisasi baada ya kuwa alipoteza dhidi ya Rivers United, wanakutana tena kwenye hatua ya robo finali ya club kombe la shirikisho. Unaziona wapi timu zetu Simba na Yanga kwenye michuano hii baada ya draw?
Zote naziona, zote ziko kuna nafasi nzuri. Ziko kuna nafasi nzuri kama tulivyoongea awali. Bado mashaka kwa Yanga hamna. Hapo sana. Mashaka hapo pale pale tulipoongea awali. Mwanzoni tuliongea nikakwambia kwa Yanga hatuna mashaka sana. Kwa Simba kuna mashaka kutokana na wale watu watatu walitakiwa kukutana nao na ameshampata. Anakutana na Wydad. Lakini Yanga anakutana na River. Yes, msimu huu Yanga ni wazee wa kisasi. Waliomtaka kaja. Na umeona kabisa wanashangilia, walikuwa wanafuatilia draw live. Wameshangilia, wanafurahia kwamba tulikuwa tunamhitaji kaja, tumalizane naye. Unaona wamefurahi. Ni mpinzani ambaye wanalingana naye, ni saizi yao. Ukimwangalia River, ukimwangalia kuna michuano hii alianza hatua ya awali kabisa kama Yanga. Mechi zake za nyumbani, ukimwangalia mechi zake za nyumbani alishinda kama alivyoshinda Yanga. Goli 5 ngapi ngapi. Sema tofauti ni kwamba River alikuwa champions, Yanga alikuwa, wote walikuwa champions sawa, wote walikuwa champions na wote wakadrop wakashuka shirikisho. Utaona River alishushwa na Wydad. Yes, nyumbani alishinda, akaenda ugenini alishinda nyumbani 2-1, akaenda ugenini akapigwa 6. Akashuka chini akakutana na alivyoshuka shirikisho alikutana na Nasri. Wale Nasri nyumbani alishinda goli 5. Ugenini akaenda akatoa sare 1-1, akapita akaingia hatua ya makundi. Unamwona hatua ya makundi kamaliza akiwa nafasi ya pili nyuma ya ASEC kamaliza. Kwa hiyo unaona ni mpinzani ambaye wanawezana. Lakini ukiacha hapo, huko nyuma walikutana wakati Yanga ndo anajikusanya anaanza kujijenga upya, alikutana na huyu mpinzani sawa, na alipigwa mechi zote mbili. Yes, kwa Mkapa alifungwa goli 1, ugenini pia alipoteza kwa goli 1. Kwa hiyo unaona sasa hivi Yanga yuko timamu. River unaona wako timamu. Nyumbani wanamgonga Wydad goli 2. Sawa? ASEC anakufa nyumbani kwake kwa River goli 3. Unamuona kwamba yuko imara. Sawa? Lakini anakuja kukutana na Yanga pia ambayo iko imara. Sawa, Mazembe amekufa nyumbani. Amekufa na wapi? Amekufa yes, Mazembe kafa nje ndani. Kwa hiyo unamuona Yanga kwa hiyo naye yuko imara. Watunisia wamekuja, walishinda kwao, hapa Taifa wamekufa. Kwa hiyo unamuona Yanga si mnyonge. Mpinzani ambaye amempata Yanga ni saizi yake na matumaini kwa Yanga bado yapo. Lakini ukija ukiangalia tofauti ya hawa River na Yanga, River ni wajanja. Mechi za nyumbani ukiangalia wanashinda goli nyingi. Mechi za away wanaruhusu goli chache. Goli alizofungwa away ni chache. Ukiangalia goli nyingi alizofungwa ni alizofungwa na Raja na alizofungwa na Wydad zikamshusha. Sawa, lakini toka ameshuka goli anazofungwa nyumbani ni moja, goli anazofungwa ugenini ni goli 1 2 1 2. Nyumbani anazoshinda ni 3 2 3 2. Kwa hiyo akiwa nyumbani ana wastani mzuri wa kushinda goli nyingi, tofauti na akiwa ugenini anaruhusu goli chache. Hiyo ni karata kwa Yanga. Nadhani Yanga wana watu makini wa kufuatilia vitu, wataenda wataona ni wanaanzia ugenini, ambao yule jamaa na yeye mechi zake nyingi kaanzia wapi? Nyumbani. Kaanzia nyumbani mechi zake nyingi na alikuwa anashinda kwa goli nyingi. Kwa hiyo ni Yanga, kama Yanga watachanga karata vizuri, wataenda nyumbani, wataweza kumziwia yule jamaa akiwa kwake, wasiruhusu goli nyingi, walau kama watakuwa wamepoteza mchezo ugenini wapate suluhu. Kama yani wamepoteza mchezo hamna wao wamepata nini? Suluhu. Hiyo itakuwa nafasi nzuri kwa Yanga kuendelea hatua inayofuatia. Kwa Yanga sasa hivi mimi nisema Yanga namuona mbali. Huyu ni mpinzani anayemweza.
Watu wote waliokuwa shirikisho ni wapinzani ambao Yanga anaweza kuamudu, hawambabaishi sana. Sawa, hawambabaishi. Ukiacha hii mechi, kama Yanga anafanikiwa kupita hapa, unaona mtu anaenda kukutana naye ni Pyramid na yule mwingine ambaye anakutana. Sawa, bado ni wapinzani ambao Yanga anafanyaje? Anawamudu. Kwa hiyo Yanga kama kawaida anaweza akatusurprise kucheza fainali, nusu fainali, hatimaye fainali, kama tu atachanga karata zake vizuri. Lakini kwa kikosi cha Yanga anavyokiona na Liva anavyowaona, mechi sio rahisi, lakini kama Yanga watajipanga vizuri, naamini Yanga anafanyaje? Anapita kwenye hii hatua, anapita. Muhimu ni akienda ugenini asiruhusu goli nyingi, lakini akiwa nyumbani atumie vizuri kiwanja cha nyumbani. Yes. Kwa upande wa Simba sasa, Simba nadhani mfupa aliopewa kwa misimu mitatu Simba ambao misimu minne hii Simba ameingia robo finali hizi, nafasi yake kwa vilabu vya kwa ubora wa vilabu vya Afrika unamuona kwamba ni size yake. Yaani nafasi ambayo yuko Simba sasa hivi unamuona kwamba hawa jamaa Wydad ni size ya Simba. Lakini ukija sasa kwenye vikosi, ukija moja kwa moja kwenye nini, uviangalie vikosi. Ukikiangalia kikosi cha Wydad na cha Simba utagundua tu kwamba sio size yake. Takwimu zinaonesha kwamba Simba na Wydad hivyo, ukiangalia kwenye makundi, ukiangalia kwenye makundi yao safari hii Simba kashinda mechi tatu, kapoteza mechi tatu, hakupata suluhu.
Kapoteza
Kashinda tatu, kapoteza tatu. Wydad kashinda nne, kapoteza moja, kasuluhu moja. Wydad kamaliza akiwa kinara kwenye kundi lake. Simba kamaliza akiwa mtu wa pili. Kwa hiyo unaona hata hapo kwamba Wydad alikuwa na wastani mzuri kuliko Simba toka akiwa kwenye makundi. Mechi zake za nyumbani Wydad amecheza vizuri, anashinda vizuri. Simba alipoteza nyumbani dhidi ya Raja. Unaona anayekuja ubora wake na Raja haupishani sana. Ubora wa Wydad na Raja haupishani sana, na wa Wydad uko juu zaidi ya Raja, kwa sababu Wydad ndio bingwa mtetezi wa hii michuano ambao anaenda kukutana. Kwa hiyo Simba ni ana mtihani mgumu. Sawa, sio mwepesi kama vile ambavyo tulikuwa tunasikia tu Ahmed Ally anakuambia kwamba wote ni size yetu, yoyote atakayekuja tuna na aje. Yote anayekuja na aje amekuja, lakini sio mwepesi, sio mwepesi kihivyo. Kwa size, kutokana na takwimu na miaka minne ya Simba unaweza ukaona ni level sawa. Lakini kwa ujumla ukiangalia vikosi sasa vilivyo sasa hivi, kikosi cha Simba kilivyo na kikosi cha Wydad, unaona utapata vitu viwili. Simba amekuwa na struggle sana msimu huu, ingia toka za makocha sawa, lakini pia usajili wao, viwango vya wachezaji waliowasajili kuja kuboresha kikosi, asilimia kubwa hawakufanikiwa, wengi wameishia kukaa benchi. Kwa hiyo utaona Simba sehemu kubwa inayopambana ni Simba ile ya msimu uliopita ndio inapambana bado msimu huu. Watu wengi waliokuja kuiongezea nguvu Simba hawaja perform. Unamwona Baleke kaja kaingia moja kwa moja, Saido kaingia moja kwa moja, walobakia wote nani, Moses pia Generali kaingia moja kwa moja. Kwa hiyo unaona kwamba una watu watatu ndo ameingia kwenye kikosi moja kwa moja, lakini namba Simba alosajili inafika hata wachezaji 10. Sawa. Kwa hiyo unaona kwenye 10 amepata watatu, 6,
Wote hawana
7 wote wamefeli. Sawa. Kwa hiyo unamuona Simba kikosi chake hakijaenda kwenye ubora ule ambao wengi tulikuwa tunautarajia kwamba msimu huu Simba atakuwa na kikosi fulani bora cha kwenda kukutana na majianti wenzake akasimamisha msuli kama ambavyo angeenda kusimamisha mechi zote mbili na Raja hapa na ugenini. Sawa, sasa hivi anaenda kukutana na Wydad. Ana mechi kwa Mkapa na ana mechi
Mohamed Ouattara.
Mohamed Ouattara. Mechi ya kule ni ngumu. Simba amekuwa na tatizo. Mechi za Simba amekuwa anachanga vizuri karata zake kwenye makundi. Kwenye makundi Simba ameshazoea kwamba mimi pointi 9, 10 nazipata.
Na anafanikiwa. Ni wapi anakwama? Ni moja moja. Moja nyumbani, moja home and away. Simba hapo ndo sehemu ambayo Simba anashindwa kucheza hizo mechi. Ni mechi ambazo ukimfuatilia Simba robo finali yake ya kwanza anaingia, alienda Kongo nadhani kama sijakosea, alikutana na Mazembe kwa Mkapa, alitoa suluhu. Akaenda kukutana na Mazembe akafa 4-1, akaondoka. Msimu uliofuatia
Kaizer Chiefs.
alikutana na Kaizer Chiefs. Yes. Akaenda ugenini akapoteza goli 4. Akaja nyumbani akashinda 3. Umeona kilichomtoa ni kile kile, bado hachezi mechi mbili. Ugenini karuhusu goli nyingi.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Mungu akijalia tutapiga story tena kuelekea mechi ya Simba na Yanga, lakini pia tukiwa tunazisubiria hizo mechi kwa maana tarehe 21, 22, 23 ndio itakuwa siku yenyewe sasa ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo naamini tutakutana tena.
Sawa, mimi nashukuru, mimi nipo karibu sana.
Shukrani sana.